Mido Yanga Morrison. Yanga imemalizana na Bernard Morrison akisaini mkataba mwaka mmoja kurejea klabuni kwa masharti kadhaa, lakini kuna balaa kubwa wanalifanyia kazi kwa usiri mkubwa. Yanga imeweka wazi kwamba wanashusha mastaa watano wa kigeni na jina kubwa jingine ni Mrundi Gael Bigirimana. Ni kiungo ambaye ukihesabu timu alizocheza Ulaya inashtua kidogo. Lakini chombo kimoja cha habari nchini kimejiridhisha kwamba kupitia Cedric Kaze na wakala wake Yanga inapambana kumshawishi atue Tanzania. Amepitia klabu kama Coventry City, Newcastle United na sasa Glentoran ya Ireland ya Kaskazini. Matajiri wa Yanga GSM wako katika mazungumzo ya kumrudisha Afrika Bigirimana ambaye ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya Burundi. Amewahi kutamba na Newcastle United ya England ambayo anaishabikia Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Faili la usajili mpya wa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi linahitaji kupata kiungo aina ya Gael ambaye anacheza staili ya box to box. Chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu kwamba meneja wa mchezaji huyo ambaye anaishi nchini England anakaribia kukamilisha dili hilo ambalo litakuwa ni usajili wa mwisho kwa Yanga kwa wachezaji wa kigeni. Ushawishi mkubwa ambao Yanga umeutumia kwa Bigirimana ni ofa kubwa ambayo amempa kiungo huyo ambaye pia alikuwa na uhitaji wa kuja kukaa karibu na familia yake Burundi.